Somalia inakabiliwa na ukame mbaya zaidi katika kipindi cha miaka 5. Takriban Wasomalia milioni 7 wanategemea chakula cha msaada. Wengi miongoni mwao ni watoto. Baada ya zaidi ya miongo 2 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, Somalia kwa kiasi kikubwa inachukuliwa kama taifa lililoshindwa. Taasisi nyingi hazifanyi kazi na hospitali hazina dawa na watumishi wenye taaluma. Rushwa nayo inazuia misaada kufikia maeneo yenye mahitaji.
If there was unchecked power anywhere in the world, there would be corruption.
Kama kungelikuwa na mamlaka isiyodhibitiwa kokote duniani, kungelikuwa na rushwa.
And because we don't have the checks and balances, obviously we So we should build and invest on institution building.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwekeza katika kujenga taasisi.
Jumuiya ya kimataifa inaangazia namna mpya ya kukabiliana na mzozo uliopo.
We are using much more innovative ways of assisting, and in particular the local non-governmental organizations play a very important role in being the intermediary between the local communities, ourselves, and the authorities.
Tunatumia zaidi ubunifu ili kufikisha misaada na hususan taasisi za ndani zisizo za kiserikali ambazo zina nafasi muhimu ya kuwa kiunganishi kwa jamii, sisi wenyewe na mamlaka.
Badala ya misaada ya chakula, hivi sasa familia zinapata fedha. Serikali mpya iliyochaguliwa imeahidi kupambana na rushwa, kama ilivyokuwa kwa serikali iliyopita iliyofanikiwa kwa kiasi kidogo. Bila ya serikali madhubuti, mzunguko mbaya ama rushwa na njaa haviwezi kutatuliwa.